Leo silali, it's your birthday tonight.
Yo, washikaji zangu, kama tulivyokubaliana tunaanza usiku. Sasa wakati mkiendelea kunikusanyia hizo bills mlizotumia kwenye Pasaka na kuniwasilishia nimpelekee Ali, naomba tukumbushane jambo moja la msingi sana hapa. Nafikiri Alikiba alikuwa mbele ya muda, Mwamba aligundua kitakachotokea. Ndio maana kwenye moja kati ya line kwenye wimbo wa Finale anasema watatii Finale. Elewa neno watatii. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia watu wameshatii zaidi ya mara 100. Wamechutama hivi wanatembelea magoti. Imagine. Sasa kwenye vikao nilivyokaa mimi na washikaji zangu kwenye vijiwe vyetu vya kunywa kahawa huko, wamenituma nije niwaambie kitu kimoja. Kwenye collaboration zote zilizowahi kutokea ambazo zinahusisha wasanii wa Kenya na Tanzania, wimbo wa Finale ndio bora zaidi in terms of numbers na mapokeo makubwa ambayo imepata ngoma hii ndani ya muda mchache sana. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, Finale ikiwa na wiki moja na takriban kama siku kadhaa kwenye mtandao wa YouTube inashikilia nafasi ya kwanza Kenya na Tanzania, lakini ina zaidi ya watazamaji milioni 9 na laki 9. Imagine, wamebaki kama numbers kadhaa hapo tupige viewers milioni 10. Ukipita kwenye mtandao wa Spotify ndio rekodi kubwa ambayo hata kwenye nyimbo zote alizowahi kufanya Alikiba hazikuwahi kutengeneza rekodi hii. Kwanza kabisa ndani ya hii wiki na siku kadhaa, wimbo wa Finale wa msanii Bien na Alikiba sasa hivi una streamer zaidi ya 700,000 kwenye mtandao wa Spotify. Na kwenye zile nyimbo zote ambazo zimetoka ndani ya hii wiki moja bara lote la Afrika, wimbo wa Finale unashikilia nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa Boomplay. Mtake nini tena? Sasa nataka nitoe wito kwa mashabiki wote wa Alikiba waliopo hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Msiwe na shida ndugu zanguni, kila mmoja atafikiwa. Naomba nipate idadi ya bills zote, mniambie sasa hivi imefika kiasi gani ili nimpelekee mfalme. Mimi naitwa Bounce, hizi ni updates za entertainment. Nikwambie tu kitu kimoja, bills zote za burudani nalipa mimi. Ogopa matapeli. Hakikisha umenifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram ili usipitwe na update zote za Kinyamwezi.